Makala ya tano ya Rashid Abdallah Supercup yameng'oa nanga katika kaunti ya Kwale. Mechi ya kwanza ya awamu ya makundi ya makala hayo yanayodhaminiwa na Shabiki.com ilichezwa katika uga wa Kombani, Kitivo United wakimenyana na Mende FC. Kitivo ambao ndio mabingwa watetezi wa kombe hilo wako kifua mbele baada ya kuilaza Mende FC bao 1-0 kwenye mechi hiyo ya kwanza. Kombe hilo limevutia timu 32 kutoka kaunti za Kwale na Mombasa. Mshindi wa makala hayo yatakayokamilika tarehe 15 Disemba mwaka huu atazawadiwa shilingi milioni 2, huku mshindi wa pili akizawadiwa shilingi milioni 1 naye watatu akiondoka na nusu milioni. Mwasisi wa kombe hilo Rashid Abdallah amesema ushirikiano na Shabiki.com utaimarisha ukuzaji ama usakaji wa talanta mashinani.
Ni kwa sema asante kwa Shabiki, asante kwa vilabu vyote 32, lakini sana asante kwa kismati ambacho kimekuja na Shabiki.com, kwa sababu ni wiki moja anatia sahihi na wiki moja baadaye tunaandikisha historia katika uga wa Kombani. Hilo ni jambo la kipekee ambao nashukuru sana mdhamini wa Shabiki.com. Ile milioni 2.5 motisha wake umeonekana katika siku ya leo. Dakika 90 watu wanamwaika jasho, wanaitafuta milioni 2.5. Imekuwa kama chachu ya vilabu kutia bidii mazoezini.
Kwanza naweza sema namshukuru Rashid Abdallah kwa kuweza kukusanya teams karibu 32. Ni ngumu sana mtu binafsi kufanya tendo kama hili, na katika mechi ya leo nimeona kuna vipaji vingi hapa Pwani. Kuna vijana ambao ukiangalia katika uwanja huu kama wanaweza piga passes kama 4 5, na tuwezi sema ati ni uwanja uko juu sana kama mfano uwanja wa Nyayo, but vijana wenyewe wako na vipaji, ni ile tu wakiweza kupata makocha ambao wanaweza kuwafunza zaidi wanaweza kwenda mbali.
Naam, heko kwa Rashid Abdallah. Katika